Na tukiachana na hayo ni kwamba takriban shule 14 zinazopatikana katika eneo la Mosocho, kaunti ya Kisii, zimeathirika pakubwa kufuatia hali tete iliyokumba barabara ya Mosocho kwenda Kisii, haswa baada ya mwanakandarasi aliyetwikwa jukumu la kujenga barabara hiyo kusitisha shughuli kufuatia mzozo baina yake na serikali ya kaunti ya Kisii. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, wakazi wa eneo hilo sasa walifanya maandamano wakiitaka serikali ichukue hatua ya kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo.
Ni katika barabara kuu kutoka Mosocho kuelekea Kisii. Hivi ndivyo hali ilivyo hapa. Ni katika hali hii ambapo mbunge wa eneo hili Richard Onyonka pamoja na wenyeji wakiamua kuandamana kulalamikia hali hii.
Barabara hiyo haipitiki, vumbi na maram zimemwagwa barabarani. Baada ya siku 7 tena tutarudi kwa hii barabara, tena tutaifunga.
Hata hivyo, kamishina wa kaunti ya Kisii Geoffrey Kigochi aliwahakikishia kwamba hali hii itapata suluhisho karibuni. Kwa sasa zaidi ya shule 14 zimeathirika na hali hii mbaya ya mazingira kufuatia mavumbi yanayoendelea kushuhudiwa, huku Wizara ya Afya ikitoa ilani kwa uongozi wa shule zilizoathirika kusitisha shughuli za kuwapa wanafunzi chamcha.
We were warned by the public health officers that if we continue serving lunch which the students get in school, we risk, or they risk contracting the diseases.
Katika shule jirani ya Cardinal Otunga kwa sasa inawabidi wanyunyizie uwanja wa shule maji ili kupunguza mavumbi hapa.
You go to dispensary unit, you find that there are so many students coughing, and this has affected the normal operations of the school. And therefore I want to make appeal to the Ministry of Environment, NEMA, to find a solution to this problem.
Viongozi katika chama cha kutetea masuala ya walimu KUPPET vilevile wanataka hali ya afya ya walimu iangaliwe, la sivyo watasitisha huduma. Hali bado imesalia tete katika barabara hii kuu kutoka Kisii kuelekea Mosocho, huku shule ambazo zinapatikana kando ya barabara hii zikiwa zimeathirika na vumbi ambalo unaweza kushuhudia hapa nyuma.